Jambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai kwamba siku yako ya Jumatatu inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Mgomo wa walimu wa muungano wa KUPPET umeanza rasmi kote nchini hii leo. Baadhi ya shule zilizofaa kufunguliwa leo hazijafunguliwa, huku walimu wakijitokeza barabarani maeneo kadhaa kufanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kutimiza baadhi ya masuala yaliyo kwenye mkataba wao, ikiwemo kuajiriwa kwa walimu wa JSS kwenye mkataba wa kudumu na pensheni.
Katika jiji la Nakuru ambapo walimu wa sekondari na sekondari msingi wameanza rasmi mgomo wao wakiwa na malilio kwa serikali kuhusu baadhi ya yale makubaliano walikuwa wamewekeana katika mkataba wa mwaka wa 2016 hadi mwaka huu. Na hapa nilipo niko na viongozi wa muungano wa walimu hawa waweze kutueleza kwamba ni sababu zipi ambazo zimefanya wakajitokeza siku ya leo ili kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba imetii zile shinikizo zao. Hapa niko na David Macharia ambaye ni katibu wa tawi la Nakuru ambaye pengine unaweza ukatueleza ni sababu zipi zimewaleta hapa siku ya leo.
Asante. Jina ni Gitau Duncan Macharia, Executive Secretary KUPPET Nakuru Branch. Walimu wa Nakuru County wamekuja kwa kauli moja kuitikia mwito ambao National Governing Council through the Secretary General kwa ile notice ambayo ilipeanwa siku 7 zilizopita kwamba kutakuwa na mgomo. Tumekuja hapa kusema kwamba walimu katika shule zote 420 na zile shule za JSS karibu 900 wameweka silaha zao za kazi chini kwa sababu serikali imekataa kuitikia zile 9 point agendas ambazo zilikuwa hapo. Tumesema kwamba tunachukua nafasi hii kushukuru KESSHA na walimu wote kwa kuweka kazi chini na kutoenda shuleni na kuhakikisha kwamba tume withdraw labor. Yale mambo ambayo tumekuwa naye, moja imekuwa kwamba ile CBA ya 2021-2025, ile addendum ambayo iliwekewa saini mwaka jana kwamba kulikuwa na house allowance na kulikuwa na 10% ambao wafanyakazi walipewa, haijakuwa implemented katika second phase ya 2024 July. Na ndio tumekuja hapa kusema kwamba serikali implement CBA 2021-2025 fully. Number 2, ile serikali ya Kenya Kwanza katika ile education charter walisema mambo ya interns. Tunataka kuelezea kwamba code of regulation ya walimu imekataa mambo ya internship. Mwalimu anaajiriwa tu kwa contract na pia kwa PNP. Kwa hivyo tunasema walimu wa JSS wote wakuwe confirmed, wakuwe permanent and pensionable. Tuseme permanent and pensionable. Namba ya tatu, tunaambia serikali kwamba Teacher Service Commission na Wakenya wote wajue imekuwa ikikutukata pesa ile inaitwa third party deduction. Hii ni pesa ya loans ambao walimu wamekuwa wakikatwa, lakini Teacher Service Commission hairemit kwa wakati. Walimu wamewekwa katika CRB.
Na mtazamaji, taarifa kuhusiana na mgomo huo wa wanachama.